Mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Waligaagaa wakajituma na hatimaye wamefaulu. Ni rasmi sasa chama cha VOCA ndicho chama teuzi chuoni Maasai Mara. Hii ni baada ya uchaguzi wa hapo jana ambapo ilibainika bayana kwamba wajumbe wengi waliwachagua viongozi kutoka mrengo wa VOCA, hivyo basi kuiacha ile mrengo wa CDF kama wapinzani. Rais mteuzi sasa si mwingine bali ni Victor Mwema, hivyo wanafunzi kutarajia mema kutoka kwa Mwema, kwani siku zote mwema huambatana na mema. Naibu rais mteuzi sasa atakuwa ni Sandra Jeruto. Akiwa naibu wa rais, Sandra atakuwa akihakikisha rais mwema anatenda mema. Nalo jembe kutoka kaunti ya Trans Nzoia, mji wa Kitale, eneo bunge la Kiminini, Haron Simiyu ndiye katibu mkuu mteuzi. Simiyu ameonyesha ukakamavu mkuu katika masuala ya siasa chuoni, hivyo basi wadhifa huu unawiana na ukomavu wake bila pingamizi. Wadhifa wa fedha umechukuliwa na Jackson Lomerikuang, jina maarufu anafahamika kama Wakadinali. Kiongozi huyo wa mwaka wa tatu alionyesha bidii wakati wa kampeni na hatimaye mavuno yameonekana. Mkoba wa elimu sasa itakuwa yake Franklin Moseti ambaye amesema baada tu ya kuapishwa kama waziri wa elimu, miundo msingi katika sekta ya masomo lazima imarike. Kwingineko, wizara ya afya imeweza kuchaguliwa dada kwa jina la Hope Shiro, hivyo kuipa sekta hiyo ya afya tumaini kama vile jina lake linavyotafsiri. Mwisho kabisa, Abel Simel Kaparo amechaguliwa rasmi kama waziri wa michezo na burudani. Kaparo amesema hii ni mwanzo mpya katika wizara yake, hivyo basi wanafunzi watarajie mambo makuu katika wizara hiyo. Macho yote sasa yatakuwa yakielekezwa Seneti siku ya Jumanne ambapo viongozi hao wateuzi watakuwa wanakula kiapo na kukabidhiwa rasmi mkoba wa uongozi. Itakuwa ni kupiga darubini kila kukicha kuhakikisha kwamba yale yote waliyosema wakati wa kampeni wanatekeleza. Nimekuwa wako Victor Musamali, hadi wakati mwingine.